Na hapa tulipo nimemwona mtumishi ambaye nilishasema simtaki kumuona na nataka achunguzwe, lakini nimemwona yuko hapa. Afisa ardhi njoo, simama, yuko wapi yule? Alikuwa amekaa hapo ulipokuwa amekaa. Ananifahamu huyu hapa. Wewe njoo, yuko chini ya ulinzi, uchunguzi uendelee. Mimi Paul Christian Makonda, kwenye kusimamia haki ya wananchi niko tayari kupoteza chochote ili mradi mtu mmoja apate haki yake.
Haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kuchia kwa wakati mwingine tena. Nataka niongee haya maneno kwa ufupi na uchache sana. Watu wa Tanzania wanawatilia shaka kauli na misemo ya Mheshimiwa RC Paul Makonda kuhusiana na statement anayoongea mara kwa mara kwamba mimi Paul Makonda niko tayari kupoteza chochote ama lolote, yani niko tayari kwa ajili ya lolote linipate lolote ama nipoteze chochote kwa ajili ya haki ya mtu mmoja. Watu wanahoji, wanauliza kwamba pamoja na kauli kama hizi, kauli kama hii, mbona watu wanatekwa? Mbona watu wanauawa? Huo ni msemo kama propaganda zingine au ni msemo huo analenga ama anamaanisha nini, ama kwa ajili ya watu wepi wa aina ipi ambao huwa anawasemea ama ambao yuko tayari kwa lolote kwa ajili yao? Naamini kabisa Mheshimiwa Paul Makonda hana moyo huo, hana moyo huo kabisa. Ni mtu ambaye anajali sana utu, mzalendo wa nchi yake, lakini pia ni mtu ambaye anajua yupo mahali hapo kwa ajili ipi ama kwa ajili gani. Naye ni mmoja mtu ambaye anaelewa kabisa, ni mmoja mtu ambaye huwa anazitii mamlaka zitokazo juu yake, lakini ni mmoja mtu ambaye anatimiza sana wajibu wake sana sana. Yawezekana hajafika kwenye level ya kutetea jamii Tanzania nzima kwa ujumla, ila kwa kipande ambacho huwa anakishika, ninyi watu ni mashahidi, ninyi ni mashahidi, huwa anakabili sana, anakabili sana kisawasawa. Kwa nini? Ni mtu ambaye anajua yupo mahali hapo kwa ajili ipi. Ni mtu ambaye huwa anamtanguliza sana Mungu wake. Ni mtu ambaye huwa anaheshimu sana maagizo ambayo anajua kabisa kwa hili agizo ni la haki na nipaswa nilitende, nilitimize, nilitii, ni la haki. Ijapo kwa wawili watatu wapata mashaka kwamba watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanafanyiwa hiki, wanafanyiwa hiki, wakina Mdude wanafanyiwa hiki, wakina Lissu wanafanyiwa hiki, waumo ndani ya chama wanafanyiwa hiki, nje ya chama wanafanyiwa hiki. Bado kauli kama hii imeleta sana utata kwa watu kwamba yuko tayari kwa ajili ya utu wa watu, yupo tayari kusimamia haki ya mtu. Na ni kweli kwa asilimia kadhaa, ni kweli kwa asilimia kadhaa, ni kweli mtu sio mkamilifu kwa kila kitu. Kuna mawili matatu ambayo anaweza kweli kabisa akawa anakosea, lakini kuna mambo wakati fulani lazima tuangalie mizani inazidia wapi, hususani sana kwa mtu kama huyu Paul Makonda. Lazima tuangalie mizani inazidia wapi. Kuna watu ni kweli huwa wanafanya mabaya mabaya.
Mabaya, lakini ukiangalia mizani unaona kabisa kweli mizani imezidi sana kwenye mabaya anayofanya kuliko mema. Kuna mtu mwingine ndo kama hivyo, unakuta anafanya mema mengi, mabaya machache. Yani mizani, ukipima kwa mizani, mizani inazidi sana kwenye mema kuliko kwenye mabaya. Ningetamani sana Mheshimiwa Paul Makonda aungwe mkono kwa ajenda yake aliyoisema ya kusimamia haki kwa mtu, haki kwa mtu. Yuko tayari kwa chochote, kwa lolote, yupo tayari kufanyiwa chochote ili mradi kulinda haki, utu na ubinadamu. Ningetamani sana aungwe mkono sana sana. Sema ijapo watu unaweza ukawa unawasaidia, lakini wasione msaada wako, wakaona yale machache mabaya unayokosea yakawa yanaonekana sana. Mtu akishatoweka, akishaondoka katika ulimwengu huu, ndipo anapokuja kuonekana, ndipo anapokuja kujulikana kwamba huyu mtu hakika na kweli alikuwa ni mwema. Sasa tusifikie huko kwenye kuja kujua baadaye kwamba huyu mtu alikuwa ni mwema. Tuanzie hapa kwenye hayo mema anayofanya, tumuunge mkono sana, pasipo kujalisha ni chama gani, pasipo kujalisha ni kabila gani, pasipo kujalisha ni wa mkoa gani, wa wapi. Pana hayo masuala ya udini, ya ukabila yakae pembeni, tumuunge mkono kwa sababu tu ya mambo mema alionayo ya kutenda haki, ya kushikilia haki, ya pasipo kumuumiza mtu. Ni mtu ambaye anajali sana utu na ubinadamu. Mtu kama huyu inapaswa na inatakiwa sana aungwe mkono kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote. Isitokee tu ghafla mtu katoweka, kaondoka, ndipo tunaanza kujua kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ni mwema. Tusifikie huko sisi kama wananchi na Watanzania. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Neema ya Kristo Yesu pamoja nanyi nyote.